Mwenyezi Mungu kwamba mnakwenda kuwatumikia watu. Na nipende kusisitiza kwamba katika kazi hizi kuridhika ni kitu kizuri sana. Yule kijana pale anaitwa Selemani, huyo ni PhD holder, lakini alikuwa anapata mshahara wa 500,000. Nasema uongo bana? Mshahara wa shilingi 500,000. Amefanya kazi yake makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Aliridhika kwa sababu kazi yake ilikuwa ni utumishi. Ana first degree, ana masters, ana PhD ameichukulia China miaka 4, lakini aliridhika na mshahara wa 500,000. Ilipojitokeza fursa ndio tukamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Sasa sifahamu, labda unajua vijana saa nyingine hawaridhiki haraka haraka, hasa waliozaliwa miaka ya 82. Lakini ni matumaini yangu atakwenda kuitumikia kazi yake vizuri. Ninyi wote mmefanikiwa kupata hizi nafasi kwa sababu mnaweza. Mnaweza, na mimi na uhakika mtakwenda kuisaidia taifa hili. Kila mmoja, kila katika eneo lake alilopewa analiweza. Aliyekuwa rasi wa Dar es Salaam, umefanya kazi sehemu nyingi, umefanya TRA, ukawa rasi Rukwa, baadaye ukawa rasi Dar es Salaam, na leo umekuwa mkuu wa mkoa hapo. Ndugu Kirigini Joseph, ninafahamu umekuwa DC, ni mchumi mzuri, umefanya jimbo la Ruangwa, baadaye ukaenda Hanang' na leo unaenda Manyara. Ndugu Paulo, si ndio? Umefanya kazi kwenye kitengo cha fedha pale BOT na ulisaidia sana katika swala la dollarization. Ndugu Mlata, umefanya kazi kwenye ofisi ya AG kwa muda mrefu, baadaye ukawa kamishna.